Wewe Mafele, achia hao vijana wawili uliowaweka ndani. Unasema uliwakamata ukaweka ndani kwamba wao ndio wameniletea taarifa ulivyoenda kumchukua nani Polepole kule Morogoro. Wana siku 11, leo siku 12 ya 12. Uwaachie hao vijana. Nitakuja niwaposti sura zao hapa na majina yao hapa. You know me well. Wewe ni muuaji, umeshikwa na nani? Umewekwa ndani na nani? Umekata kichwa na nani? Hao vijana watu umeweka ndani kivipi yani? Kwamba mnipelekea alichodangwa taarifa. Una akili kweli timamu wewe? Mimi na draw everywhere. Samia mwenyewe anaugulia, anajua draw zangu. Kwa hiyo acha kutesa watoto wa watu wakati wewe ni muuaji na mtekaji na hakuna mtu aliyekufanya kitu chochote. Wewe unatakiwa kunyongwa. Si Samia, si wewe mnahitaji kunyongwa kabisa. Hamfai. Jamani, Makonda anakuja kuongea leo, katumwa na Samia muuaji. Na kama mnajua Makonda ni bwanake. Mpaka leo bado anamgonga japokuwa na mimba ya Museveni. Anyway, mnajua yule Msepe yule ni rais wa hizo nani za AFCON. Itakuja kufanyika huku Tanzania. Sasa huyu Msepe bwana ana wanasheria wake wanakuja kuifanyia Tanzania, lakini wanachokitaka kabisa ni wanasheria wa Msepe wanakuja kuongea na kina Samia kwa ajili ya kesi yake ya ICC. Wanataka watumie wanasheria wake. Sasa huyu Msepe bwana, huyu Msepe anadaiwa Tanzania trilioni, trilioni, trilioni yote imesamehewa. Trilioni, deni la taifa nao dai trilioni Msepe. Samia akamwambia mimi sikudai, sikufanyi chochote. Tunaomba hiyo nani ije kufanyikia hapa Tanzania ili wajue kama anakuja kufanya nani AFCON ipo Tanzania. Ila yeye anachotaka zaidi ni kuja kuongea na wanasheria wa Msepe ili waje wamsaidie kwenye kesi yake ya ICC ya mauaji ya Watanganyika. Na umefanyaje ufanyia Tanzania kwa ajili ya kumuomba kumsamehe hiyo trilioni anayodaiwa na taifa? Fikiria trilioni unaisamehe kwa faida yako Samia. Hutaki kwenda jela, si ndio? Jela utaenda na utanyongwa, nakwambia kabisa. Hiyo trilioni umemsamehe itarudi pale pale, hufai hata kidogo. Kwa hiyo leo huyo bwana yake Makonda atakuja na vyombo vya habari kuongea, oh, tumeongea, wamekubali, wanakuja. Kwa hiyo Msepe huyo Msepe nani Samia anataka kutumia wanasheria wake kwa sababu anawaamini kabisa kwamba hao wanasheria wameshamsaidia kwenye makesi yake mengi tu mpaka ya ICC wanashinda. Kwa hiyo anaona kwamba wale ndio watakuwa light kwa kumsaidia katika kesi yake ya mauaji aliyo Watanganyika zaidi ya mamilioni, malaki, maelfu. Unaweweseka, bado kesi yako iko pale pale. Kwa hiyo leo anakuja kuongea huyo msenge leo, huyo msenge baridi Makonda.
Naomba niongee na mkuu wa majeshi Mkunda. Hii ni TFF na tubembelezi. Umesema ya kwamba endapo uhalifu utaendelea, JWTZ itachukua hatua stahiki. Sikiliza, naomba ujue ya kwamba wahalifu namba moja Tanzania, Wambura, Muliro, Abduli, wakamate hao kwanza. Lakini kama ni sisi mnatutishia maisha wa Tanzania TFF kwa ajili ya uhalifu, tutadili na polisi na hatutawacha polisi salama. Na wewe Wambura umesema ya kwamba mnanunua umbwa kwa ajili ya kukandamiza uhalifu. Sasa sikiza. Hata mkinunua simba, hata acha na umbwa, hizo umbwa mmeenda mbali. Nunueni simba kabisa, nunueni chui. Bado polisi kiti chenu chipo motoni. Hatuwaachi salama. Yaani hatuwaachi salama. Muliro, Wasira, Wambura, Mafwele, hatuache salama kwa sababu mmekuwa ndio tisho hii Tanganyika. Mmesababisha amani imekosana Tanganyika kwa ajili yenu nyie. Tutadili na nyie. Wewe Wambura tunakuja kwako. Hatutakuacha salama.
Siwezi kuwa na ukaribu na polisi, siwezi kuwapenda polisi, ninawachukia, ninawachukia, sitaki kuwaona mbele ya macho yangu hata siku moja.
Jinsi walivyotutesa, jinsi walivyotunyanyasa, wamekuwa kama Mungu mtu, sisi wametufanya kama mbwa. Jinsi walivyotupiga, wamepiga watu, wamekuja wamepigwa risasi za miguu, wamevunjwa miguu, risasi za kichwa wamekufa, risasi za mikono. Kuna watu wamekuja wanaumwa, wamepigwa mpaka watu wako hoi, tunaomba dawa. Wanasema nyie kufeni, sisi furaha yetu kuona nyie mnakufa. Hizi ndizo kauli zao. Alafu leo uje uniambie eti niwe na ukaribu na polisi. Alafu leo uje uniambie niwapende polisi. Kwa lipi sasa? Wakati hao wametufanya sisi kama mbwa, wao ndio binadamu. Mimi siwataki. Na sio mimi. Kwa mtu mwenye akili, labda chizi ndio atawapenda polisi. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuwapenda polisi hata siku moja. Watu wamepewa adhabu, watoto wa Mbagala wale wamevuliwa suruali, unabaki na bukta ya ndani, unapiga magoti kwenye lami, unatembea na magoti huku unapigwa lungu, wamechunika magoti, damu tupu unakuta. Jamani, alafu wewe tena ngoja tu.
Samia, ngoja leo nikuchane na kuchana live live. Hivi unajua kwenye serikali yako kuna kitu kinaitwa control number inauzwa, watu wanauza, watendaji wako wanauza. Ulisema mifumo ifomane, isomane. Sasa kuna hiki kinachoitwa control number. Nimekutana na mfanyabiashara zaidi ya mwaka mzima, eti wanaomba control number, wanaomba, wanabembeleza ili walipe pesa, wakulipe pesa, serikali yako iwe na pesa. Yaani wewe unatafuta pesa walipe hao hao ambao ndio wanakataa kuwapa wafanyabiashara control number, wakuingizie pesa, serikali yako iwe na hela. Ukitaka kuchekesha au ucheshi, bonyeza Tanzania. TAKUKURU wapo na uongozi wote, watu wanataka kuingizia pesa. Yaani kama ni sawa na kudai, alafu unaniambia bwana nipe akaunti yako nikuingizie hela yako, alafu nazurura tu nakimbia barabarani huko. This is bad. Wakemee, kemea hao wanao hold hiyo control number hiyo. Wapo hapo bandarini hapo. Krokodilo Madonna Logos.
Ya, asante sana. Hizo ni baadhi tu za maoni ya Watanzania wakizungumza hapo. Wameweza kuzungumza mambo mengi akiwemo Rachel Dangwa na wengine pia ambao wameweza kuzungumza na wameweza kuzungumzia mada tofauti tofauti, sana sana wakimuingilia polisi na serikali kwa jumla. So wameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikiza kwenye hizo maklipu umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema hao wa Tanzania. Kama uko na maoni niachie kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Asante sana.